أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuendelee na tafsir Surat Al-Imran, tuko part 31 na aya 141. Tulimaliza aya iliyopitia, in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluhu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nasi waliya'lama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Taban tukazungumzia inna Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa tilka alayamu nudawiluha, ay bin Adam, Allah subhanahu wa ta'ala jalia ilhali taghayyar min hal, yani badilika hal ila hal. Yani hapa alikuwa amezungumzia Allah subhanahu wa ta'ala an ghazwat Badr. Thumma Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waliyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq alkafirin. Sisi tunajua taban kama kulikuwa kuna ghazwat Badr, na thumma baada dhalik ilipokuja ghazwat Uhud. Ghazwat Uhud baada dhalik ilikuwa tumezungumzia katika audio zilizopita inno vipi walivyokuwa ile vita vyenyewe ilivyokwenda na vipi walivyoshindwa na sababu gani, na yote hikma inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kila kitu kinachotokea katika binadam ni kuna hikma kubwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Farabbil alamin kajalia ina kushindwa Uhud kwa ile hali iliyofika na yote yaliyowafikia, wakafa wengi katika Uislamu na mambo mengi katokea kwenye ghazwat Uhud, ma illa ilikuwa kuna hikma yake, na kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa darsi almu'minin wapate kujua kama yawman lak wa yawman alaik, yani leo nyewe mwashinda, kesho mwashindwa. Nzen kuna sababu gani ya kushindwa? Tumezungumzia kwenye audio zilizopita. Nzen falidhalik, mtu yoyote alikuwa kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala asije kafikiria inno mimi naendelee na mtii Allah subhanahu wa ta'ala, nasali na abudu na atii awamir za Mwenyezi Mungu zote, wao inamaanisha ndo binadamu hatapata mitihani? La, abadan. Mitihani itakuwepo 100%, na tumezungumzia kadhalik na kathir min alakhawat wasema na kathir min muhadharin wasema inno mitihani nakupa Allah subhanahu wa ta'ala ya namna mbili, ya inno goke kwenye weye kwenye maasiya upate kurudi la Allah subhanahu wa ta'ala, ya inno wagoka wewe ina insani umekamata hablillah subhanahu wa ta'ala na taa Mwenyezi Mungu, inno akutizama imanik, hal sah innak mu'min billah, na hal kweli inno inamaanisha imanik billah subhanahu wa ta'ala. Mtihani wowote uta nini, kama unavyosema watu, utatikisika kidogo hivi au utakufuru. Abadan, bin adam daiman tujiweke katika hala, ikiwa twenda kwenye nini atwaje njia Allah subhanahu wa ta'ala, twende tukajua mitihani itatupata. Na daiman akhawati alazizat, mitihani kukupata faraja gauka kidogo yachelewa, lianno kungojea faraj pia ni ibada na ina jaza yake kubwa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Nzen kungojea alfaraj, hali inamaanisha ungojea alfaraj na weye uko katika sakhat, yani wagomba, watukana, wasema kan mimi nimefanya nini, nimekosa nini? Abadan, wangojea faraj bil ibada, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala in yufarij alayki, wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie ule mtihani wako ugeuke katika nini? Nzen tamhis, tamhis yani kukutahhir ma ulikuwa umefanya katika dhunub katika hayatik. Falidhalik rabbil alamin kasema nini? Waliyumahhis Allahu alladhina amanu wayamhaqa alkafirin. Tizama hii aya, hii aya Allah subhanahu wa ta'ala liyumahhisa, ndio nini liyumahhisa? Yani rabbil alamin alipowapa mitihani ilikuwa Waislam katika ghazwat Uhud, nzen ma illa tathhir wa tanqiya, nzen yani kutahhir. Akid bin Adam hawezi kabisa kuwa hana hata nukta ya madhambi. Subhanallah, kad yakun hana dhambi kubwa mathalan kalifanya, lakini fi nihaya dhambi. Nzen kad yakun subhanallah, yumkin afanya na abudu na lakini dhambi nyingine alikuwa nalo in huwa riya. Yani hakuna bin Adam Ikhla au agauka hana wala nuqtat min madhambi. Ikiwa binadam uko duniani ila utalifanya, kama si dogo, kama utaona wewe sema la, hili dhambi dogo hili, hakuna kitu chaitwa kidogo, yaitwa fi nihaya hili ulilofanya ni dhambi. Fa idhan rabbil alamin ampa mtihani bin adam apate kumtahir. Fa rabbil alamin anasema waliyumahhisa, waliyumahhisa yani tathhir, tanqiya, akusafisha min adh-dhunub wal maasi. Man hum alladhina amanu, hajasema alladhina aslamu wala hajasema alladhina wanaotii na kadha, la, alladhina amanu. Man hum al-amanu? Amanu billah, amanu bimalaikatihi, amanu birusulihi, amanu bikutubihi, amanu bikulli ma yataallaq min awamir Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin fi nihaya bin adam atakuwa la ana madhunub wal maasi. Farabbil alamin sema yumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin. Alkafirin yamhaqa yani awaihlik nani? Alkafirin. Bisabab nini? Takabburuhum na ghururuhum. Kwa ajili nini? Wameona wao wameshinda kwenye nini? Kwenye Uhud. Fa idhan hata tukatazama sasa hivi tukaona vita vya wenzetu, tukaona waliokuwa wametoka kwenye nchi zao, tukaona kila siku siku na mchana Waislamu katika adhab na adhab na adhab, na wao wahisi katika intisar intisar intisar, yani wameshinda wameshinda, yani kwa kila kitu, kwenye mambo ya ilmu mathalan, kwenye mambo ya kupiga watu, kwenye mambo ya kuingia katika nini yatwaje nchi za watu wakazipiga, yani almuhim kwa yote wanaofanya. Walakin rabbil alamin atawaihlik hina fi dunya qabla al-akhirah. Akhawati alazizat, fahi aya Allah subhanahu wa ta'ala baada alipowapa mtihani Uhud, nzen ikaja hii kama kuwakhafif wapate kujua kama hii yote tathhir nzen juu yenu nyie alladhina amanu. Atahir kwa nini? Kwa ajili nini? Kwenye madhunub na almaasi. Subhanallah. Fahadha tathhir. Na sio hivyo tu, kad yakun pia katika min dhimni tathhir hum almunafiqin, laanno sisi tuzungumzia daima almunafiqin, sio agoke mtu ni mkafir, kad yakun munafiq ni muislam. Fasubhanallah, khilal ile harb wako wengine munafiqin, lakini wakatubu, subhanallah, Mwenyezi Mungu atawatahir. Faidhan Rabbil alamin ajalia bin Adam sawaan toka hizo enzi mpaka sasa hivi, ino chochote unachokipata katika dunia, sio mitihani tunakusudia mitihani ya maradhi, mitihani ya kitu gani, mitihani tunazungumzia daima, la, hata mitihani waliopata wenzetu, ambapo sisi twaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi kwenye nchi zetu na awahifadhi watoto wetu nzen, kutokana tunavyoona wenzetu walikuwa wameishi katika maisha yao mazuri na majumba yao na masha Allah tabaraka rahman, wengine matajiri hata kuliko tunaozungumzia hapa utajiri wao, lakini imefika wapi? Wamechattit, walokufa wamekufa, waliotoka katika nchi zao wametoka, waliokuwa wameishi katika mahema wameishi, lakini akid kuna hikma, biraghm watapata tabu, biraghm kuna watu walokufa, biraghm inno hala zao twaumia katika nyoyo zetu tukaona vile wenzetu, lakin kuna hikma. Na Rabbil Alamin asema nini baada hii aya ya 141, walumahisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin, asema hivi: am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'lam Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Aya sote na turudi tukazungumzia mazungumzo yetu ya daiman, Al-Qur'an al-Karim si ya mtu mmoja au ya watu wawili au si waliopita au walokuja. Qur'an al-Karim ya waliopita na walokuja na yetu sisi na watu wote wanapofahamu hizi ayat, akhawati, daima tukazisoma ayat al-Qur'an al-Karim, tuzichukue tukasema hii imemkusudia fulani, hii imemkusudia ilan, hii la, ayat al-Qur'an Karim yetu sie sote, chukua ziangushie kwenye nafsi zako upate kufahamu. Am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'lam Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Am hasibtum, Ay madhania ayuha almu'minun, inno mwingie janna. Na Rabbil Alamin anavyowatolea hii mitihani ataka kujua kudhuhurisha nani walikuwa mijahidi fi sabilillah, wamejahid kwenye nyoo zao, wamejahid kwa mali yao, wamejahid kwenye sabili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupigana na nini, illa wapate Allah subhanahu wa ta'ala awamayiz, awatizama nani atakuwa katika hao walojahid, waliokuwa mijahid katika mitihani ya vita, waliokuwa mijahid kwenye nafsi zao na sabri zao ya mitihani yao, apate kuwa mayiz Allah subhanahu wa ta'ala na awatizame nani huma sabirin wa ya'lama as-sabirin. Idhan lolote la kutokea bin Adam, inna rabbil alamin ataka kukumayiz. Unajua ndo kumayiz nini? Tamyiz, kukuchagua wewe ni nani ni bora katika nyie. Mathalan tuseme nikupeni mfano tupate kufahamu. Yani tuseme watu wawili watatu tuseme, au tuseme mathalan family mbili tatu, ile ile family hii na family mpata mitihani hiyo hiyo. Au tuseme wote tuzungumzie kiwatu, yani mathalan tuseme watu wawili, huyu kapata maradhi wa iyadhu billah, maradhi thaqil, na huyu wa pili kapata maradhi yale yale thaqil yale yale. Huyu subhanallah, amdhukurullah, akasema astaghfirullah wa la ilaha illallah, allahumma lakal hamd, hadhihi ni'ma wa hadha tathhir, ya rab ntahhirna madhambi yangu, ya rab njalie sabira katika hii nini maradhi nilikuwa nayo, wa hakadha. Tamam. Wa pili, ya Rabbi nimekosa nini mimi nimepata maradhi, kwani mimi nimefanya jambo gani na mimi nakuabudu, alalamika. Nze fa Rabbil alamin kuwapa mitihani hawa watu wawili kwa maradhi yale yale, apate kumtizama nani atakuwa nini atakudhuhurisha ile subra yake, na apate kujua Allah Subhanahu wa Ta'ala man min as-sabirin katika hao, katika hii shadaid ya maradhi na almakarih atakayoipata. Na shaka mnafahamu akhawati. Subhanallah, ayat Qur'ania wadhih. Rabbil alamin azungumzia اللي huwa alopata mitihani kwenye Uhud, lakini nilipokuja kusoma tafsir, subhanallah, tafsir imezungumzia kadha kadha kadha, walakin ham kadhalik almufassirin wakaingiza kutoka na mitihani inayopata watu, inna rabbil alamin awamaiz, ataka kujua nani atakuwa sabir na nani atakoshinda inda Allah subhanahu wa ta'ala, atakotahirika na sabri yake اللي هو kumnaqi rabbil alamin min adh-dhunubi wal maasi. Nasal Allah an yaj'alni minna wa minkum, an yaj'alna ana wa antu katika watu waliokuwa rabbil alamin awatahhir dhunubuhum ya rabbil karim, lano hakuna mtu khali kwenye hichi kitu. Alikuwa akafanya dhambi dogo, alikuwa akafanya kubwa, alikuwa almuhim fi nihaya nini? Dhambi laitwa naitwa maasi. Kad yakuni mtu afanya maasi ndogo, atasema mimi nafanya hii ndogo. Hakuna ndogo, maasi fi nihaya maasi. Subhanallah. Limadha? Lianna wakwambia mathala Kiarabu wakwambia la tandhurini ila almaasi anaoifanya, indhuri man asait, tizama wewe mumaasi nani. Usitizame ile maasi aliyoifanya ndogo au ile maasi aliyofanya kubwa, watizama adhamatullah, umemaasi nani? Innaka asaita Allah alladhi khalaqaka wa khalaqani. Subhanallah. Farabbil alamin asema am hasibtum an tadkhulu aljannata. Ya Allah, nani alikuwa haitaki janna? Sote tutaitaka janna, tutataka jannati dunya qabla al-akhirah. Nzin jannati dunya اللي هو كانت tunavyozungumzia dhikrillah, tuomba rabbil alamin an yaj'ala min adh-dhakirina kathiran lah, tuomba rabbi Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika watu walioshika taa yake, atuthabitishe. Hii jannati dunya. Na nani alikuwa hataki jannati al-akhirah? Sote tunaitaka jannati al-akhirah. Nasal Allah an yarzuqna jami'an ya rab. Falidhalik rabbil alamin hajajalia janna uipate bila ya mitihani. Huffat nini nini yatwaje الجنة بالما, yani bimasahi inno upate kuifikia janna, idhan akid utapata nini? Makruh, utapata mtihani, utapata kadha. Subhanallah. Falidhalik akhawati alazizat, Rabbil alamin atuambia am hasibtum an tadkhulu aljannata. Bas, yani hano mtu aliyotaka janna, kila mmoja ataka janna, walakin lazim tujue inna Rabbil alamin ataka kutupata nini? Mitihani, apate kutujua nani atakojahid fi sabilih jihadun haqiqi, jihadun Qalbi. Sisi tuna jihad qalbi, wenzetu wamejahid kwa misuyuf kwenye ghazwat Uhud wa Badr na zote na zote zilikuwa wamepitia. Farabbil alamin kama alivyowatizama wao ataka kujua nani atakuwa min as-sabirin, na Rabbil alamin kadhalika tupa mitihani sisi apate kujua nani sisi tutakuwa kwenye min as-sabirin. Fanasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alna min as-sabirin. Tusisizaza. Naam, binadamu sangine atagomba, binadamu atalia, na fi nihaya usipitukie mantiqat al-kufr. Yani hata ukaona uchungu ukasema mimi nimtolee mwenzangu, nimwambie mwenzangu, usipitukie ukakufuru. Daiman shukuru, sema alhamdulillah inna rabbi ikhtarani mimi kwenye mtihani mathalan, au rabbi ikhtarni ana akanipa haya maradhi mathalan. Subhanallah akhawati. Thumma rabbil alamin asema walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Subhanallah. Kwenye ghazwat Uhud walikuwa mathalan walikuwa tayari wako standby manake kwenda kwenye ghazwat Uhud, walikuwa manake inna wako tayari yani kufa kwa ajili ya jihad fi sabilillah, walikuwa tamani kufa kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Nzen hii kabla nini ghazwat Uhud, manake vile walivyokuwa wamejiweka sawa na masilaha na nini, walikuwa yani khalas, yani wamwambia, walikuwa mpaka daraja wamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam lini au saa ngapi au kadha tutatoka tukajahid. Na nashaka sana kwenye audio zilizopita nimekuelezeni tamaman bitariqa mubassata اللي huwa an ghazwat Uhud. Subhanallah. Fa walikuwa watamani mulaqa almaut liajli sabilillah subhanahu wa ta'ala. Farabbil alamin alisema nini? Walaqad kuntum, mlikuwa tamannawna almaut, mwatamani almaut min qabli, qabla dhalik an talqawhu, yalo qabli huwa ghazwat Uhud, min qabli talqahu, qabla hamjafika kwenye ghazwat Uhud na kabla hamjaiona hayo mauti. Faqad raaitumuhu, mmeona kwa macho yenu vipi ilivyokuwa alqital baina baada dhalik, vipi walivyouliwa Waislamu na vipi walioshindwa na vipi waliokuwa wengine wamejahid wakasubiri na wengine waliokuwa wamekaa kwenye lile jabali watizama wenzao wanaokufa. Fa idha rabbil alamin asema walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Subhanallah, ra'aytumuhu yani mmeiona kwenye ghazwat Uhud, tanzurun yani mwaone ile nadhra, mwatizama kwa macho yenu. Subhanallah. Fa akhawati, bin Adam, narudi tena kwenye pointi yangu, utaona anapofikwa na dhiki au na mitihani nzen, atasema ya Rabbi, Mwenyezi Mungu anichukue mimi, nimechoka mimi kadha kadha. Lakini pale inapokujia mauti au kwa ufupi, sangine Mwenyezi Mungu akupa mitihani lidaraja inno mathalan limarad, utaona mimi bora nife, nimeshachoka na maradhi na nini. Yani pakuja kushtadi yale maradhi akakufika mpaka ukaonekana we khalas, mauti ushayaona mbele ya macho yako. Tamam. Thumma baada dhalik rabbil alamin akurudisha kwa siha yako. Kama akupa mtihani, so unataka kufa we, basi tizama vipi mauti kadha kadha, thumma wagauka warudi tena kutokana, kumbe ndo mambo yenyewe haya, la rabbi, rabbi karim, fabora nisubiri. Almafrudh hapo nakusudia nini akhawati? Nakusudia inno haqiqatan kuna watu wafikwa na mitihani duniani, wengine wakasubiri sabr, subhanallah, sabr Ayub, na wengine wakafikwa inshallah hata kijimwiba tu kikamchoma hivi, basi si malalamiko hayo. Na moja kati yao atasema bora nife, nimechoka na kadha na kadha na kadha. Mwenyezi Mungu akampa mtihani mkubwa kuliko ule mathalan, akajirudisha nafsi yake, akaona do, bora nisubiri kuliko kukufuru, hiyo kufur. Anzen fa idhan bin Adam asitamani mauti, akasema ya Rabbi, bora unichukue katika dunia, lianu wewe huyajui mauti yakoje. Na ukataka kujua mauti sangine, hata kama hujakufa, mtizame yule mtu wako anavyokuwa anapotoka katika sakratil maut, huwezi we kumsaidia, waishilia kulia tu.
Na ikiwa wataka kujua vipi inapokuwa shadaid ambapo hatujaidhuq baada almaut, nasal Allah husna alkhatima. Anzen, tizama bin Adam inapomtoka roho pale, hakujui wewe nani wala hajui chote pale, yuko kwenye nini? Kwenye hala hajui ila ye mwenyewe. Falidhalik hii aya yatufundisha inna bin Adam usitamani mauti yanapokujia time ile utajua vipi. Na subhanallah, mitihani imetupitia katika hii dunia. Ili huwa mathalan utaona watu waliotoka katika mathalan hinini, subhanallah, mvua hii, mavua yanayofika, ili huwa mvua zinaingia mpaka kwenye majumba, watu wakatoka mausiku, wengine wakagharikika watu wao mbele yao nini. Wakwambia baada ya kamalizika mambo kama hayo wasema nini? Ili huwa mimi kwa Kiswahili sijui itwa nini saraha mvua namna hivyo, lakini ninavyojua kwa Kiarabu itwa fayadhanat. Anzen, fa subhanallah, wasema nini? Wasema ya Rabbi, tumeyaona mauti mbele ya macho yetu. Nzen, utaona time hiyo kila moja rabbi rabbi nafsi. Subhanallah. Nakumbuka mie nimeiona video biamana, video hii si zaman sana bado, labda kama miezi mingapi nyuma. Mwanamke na mumewe na watoto wake wako kwenye matam, na taban meza kila moja kakaa. Nzen, katika zile meza kila meza kakaa, alikuwa family, walikuwa watu wawili, walikuwa, lakini kwenye hiyo meza alikuwa kakaa mwanamke na watoto wake wawili na mumewe. Hiyo matam ilikuwa iko sijui sikumbuki pale kwenye si mbali na bahari, lakini ilivyokuja ile wimbi la kuwachukua kila mmoja kakimbia. Sasa ile meza alikuwa kaka yule mwanamke na watoto wake na yule mume, yule mume alikimbia upesi, ile yule mwanamke aliwachukua watoto wake akakimbia nao. Subhanallah. Na wale waliokuwa wamekaa nyuma kila mmoja kakimbia peke yake. Kitu mimi kilinistopisha kwenye hii video ni yule mwanamume kajiogopea nafsi yake, na wale waliokuwepo kila mmoja rabbi rabbi nafsi, ila yule mama tu akachukua watoto wake. Subhanallah, roho ya mzazi. Lakini yanapokuja mauti hasa hasa ile yanapotuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umetamani mauti na mashakili yako na ibtilaa yako, ukasema natamani kufa, anapokonyesha Rabbil Alamin ikakurudi ile roho ile mtihani kwa kuondoka, ya sarab, wasema ya Rabbi, mimi nimeona mauti lakini Mwenyezi Mungu kanusuru nikarudi kwenye uhai. Falidhalik walaqad kuntum tamannawna almauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Falidhalik akhawati, almafrudh alinsan asitizame inno mimi mtihani wangu basi bora nife. We hujui sababu ule mtihani nini. Wataka kufa bila kutaharishwa? Bilaks. Daiman daima tumwombe Allahumma hii dua ya akhawati, Allahumma tahhirni min jamii dhunub qabla almamat wa khudhni fi hadha ad-dunya wa anta radhi anni ghayra ghadban alayhi. Nani anaotaka kuondoka katika hii dunia bila tathhir min adh-dhunub? Tathhir min adh-dhunub, imtihan, ibtilaat ya maradh, ibtilaat ya mume, ibtilaat ya mke, ibtilaat ya watoto, ibtilaat ya jirani, ibtilaat ya mali, ibtilaat kwa ibtilaat nyingi sana akhawati. Wa Rabbil alamin asema waliyumahhis Allahu alladhina amanu. Fa idha kana sisi waumini ukweli, fa idha tujeke sawa inna bin adam illa utapata mitihani. Na unapopata mitihani usitamani almaut, lianna unapokuja unapoyaona utasema rabbi rji'un. Subhanallah, lianno almaut hayajui illa likuwa kishatangulia. Atamani arudi fi dunia apate kutuelezea ndo nini mauti, apate kutuelezea aseme ya Rabbi, kama anavyosema inna urudishwe upate kufanya taati rabbil alamin. Naam, muqassirin lillah subhanahu wa ta'ala, naam, muqassirin bi taati rabbil alamin, lakini tusifike lidarajati al-kufr tukamkufuru rabbil alamin. Subhanallah. Falidhalika khawati, hizi ayat tatu Tuzisome tuzifahamu uzuri. Naam, zilikuwa hizi aya ni continue kuhusu Ghazwat Uhud, an yamsaskum qarhun faqad massa alqawma qarhun mithlu wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nasi waliya'lama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin waliyumahhisa Allahu alladhina amanu wayamhaqa al-kafirin. Am hasibtum an tadkhulu al-jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Aya inakuja insha Allah biidhnillahi ta'ala, tutaendelea hivyo hivyo kidogo kidogo insha Allah mpaka tutafika اللي هو آية inasema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Insha Allah biidhnillah ta'ala tutaendelea ma baada dhalik kwenye hii aya. Wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yahdina wa yuthabbitna, wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala'a ahzanuna wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma ij'alna min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja warzuqna min haythu la nahtasib. Allahumma ihdina wa thabbitna wahdi shababina wa banatina wa jami' dhurriyyati ummati Muhammad alayhi salatu wassalam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.